Tuendelee na ratiba iliyoko mbele yetu. Piga mavigelegele na makofi wakati mkurugenzi anakuja. Mkurugenzi, mkurugenzi, mama huyo, mama huyo amependeza eh. Ah, jamani, mnaniangusha pongeza.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Hebu naomba usimame. Mwanamke simama pale ulipo. Jamani, leo tumeamua siku tatu kukaa miguuni pa Yesu. Tumeamua kuungana na Mariamu wa nyakati zile kwamba tutakaa miguuni pa Yesu kwa muda wa siku tatu. Haleluya mwanamke, haleluya. MC anapoangalia huko akaona tumenuna, hatuchangamki, alafu tuko peke yetu, ni jambo letu, furaha yetu, alafu umenuna. Ndio maana anasema vigelegele nauza, kwani Mungu ametupa. Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Leo tutakaa miguuni pa Yesu. Basi wakati huu tunaingia kwenye somo la pili ambalo kila mwanamke anatakiwa na daftari na kalamu. Naona yule anakimbia anaenda kununua. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu mwalike makamu wetu mkurugenzi, makamu wetu wa mwangalizi, baba yetu. Niseme ukurugenzi umejaa vinywani mwetu, lakini huyu ni makamu wa mwangalizi, sio makamu mkurugenzi, makamu mwangalizi atatuletea mwalimu wa somo la pili. Jamani, tumshangilie Mungu. Mshangilie wanawake. Ni makamu mwangalizi anatuletea mwalimu wa somo la pili. Kaa mkao, kaa mkao wa kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Karibu baba.
Haleluya. Haleluya, makofi kwa Bwana. Amina. Na mimi bila kupoteza muda nichukue nafasi hii kumkaribisha mwalimu wetu anapokuja hapa mbele, basi naomba vigelegele na shangwe kwa ajili Baba. Yuko mtumishi mbele yako, yeye ni chombo tu, kamtumie Bwana. Roho Mtakatifu uliye mwalimu zaidi ya walimu wote, ukaseme nasi e Bwana, kwa uweza nguvu zako, kija kinyume na kila aina mawazo mtawanyiko yaliyo kinyume na kusudi la kongamano hili, katika jina la Yesu mtenda miujiza, tunakushukuru na kubariki Bwana, na wote tuseme amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Unaweza kusimama tena tafadhali, ni kuombe tu. Natamani bado tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Inua tena mikono yako miwili juu kama una nguvu ndani yako na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Watu wa vyombo mpo? Natamani vyombo, natamani drums, natamani vigelegele. Wanadamu wanaweza wasio wanapenda kelele, lakini Mungu tunayemwabudu anapenda kelele za sifa za watu wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu kama una nguvu unaweza kufanya hivyo. Inua tena juu kabisa. Ninatamani nikihesabu 1 mpaka 7, piga makofi, piga vigelegele. Ukisikia ndani yako kuruka ruka mbele za Bwana, fanya hivyo kama ibada kwa Bwana, sio kwa sababu nimesema. Vyovyote ambavyo utasikia Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya, fanya hicho mbele za Bwana. Nikihesabu 1 mpaka 7, piga kelele, piga vigelegele, ruka mbele za Bwana, fanya chochote ambacho Roho wa Bwana atakupa. 1, 2, 3, 4, 5.
Sita, saba, piga kelele mbele za Bwana. Piga vigelegele kwa Yesu. Piga kelele kwa Mfalme wa Wafalme. Yeye anastahili, anastahili, anastahili. Anastahili heshima na utukufu. Bwana anastahili kuabudiwa. Wewe unastahili kuinuliwa. Hakuna Mungu zaidi yako. Hakuna mfalme zaidi yako. Peke yako umetukuka. Peke yako umejaa adhama. Peke yako umejaa utukufu. Peke yako umejaa sifa. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mwamba wa zamani zote. Riaboshakatarabosa. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Mfalme. Riapapapapapapa. Riamakaraboseke. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wewe ni wa kuabudiwa. Wewe ni wa kutukuzwa. Zaidi yako hakuna Mungu. Zaidi yako hakuna mfalme. Heshima zina wewe, utukufu na wewe, adhama, mamlaka, enzi na sifa vina wewe Mungu. Tunakutukuza, tunakuadhimisha, tunaliabudu jina lako. Wewe peke yako Bwana, hauna mfano wako, hauna wa kulinganishwa naye wala wa kufananishwa naye. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Unabaki kuwa Mungu, haijalishi mazingira. Wewe unaitwa Mungu, haijalishi wanadamu wanasema nini. Wewe unaitwa Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Riaboshekeleo rimakarabosaka, tunaliadhimisha jina lako uketie mahali pa juu sana, mwenye utukufu sana, mwenye mamlaka sana, mwenye heshima sana, ndiwe uliyeinuliwa juu. Rima mama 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 riaboshekete rikakarabosaka riapapayabokoseke. Wewe peke yako unastahili, wewe Bwana unastahili, wewe mfalme unastahili. Asante Yesu, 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 asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Wewe peke yako una uzima ndani yako. Wewe peke yako una uhai udumuo. Wewe peke yako una umilele ndani yako. Wewe hauna mwanzo wala hauna mwisho. Wewe ni chanzo cha mianzo yote. Wewe ndiye uliyekuwepo kabla ya mwanzo, ndiwe utakayekuwepo baada ya yote yatakapokwisha. Utabaki kuwa Mungu. Mamlaka yako, enzi na utukufu wako na maongeo yake havina mwisho. Rimarabosekereboshaka ripapapapapapa. Oh yes. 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 Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo.
Dakika chache sana, muda tu wa utulivu na kutafakari katika moyo wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Baba, tunakuadhimisha kwa kuwa uko hapa, tunaliabudu na kulitukuza jina lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa uwepo wako katika kongamano hili zuri la jeshi kubwa la wanawake wanaokucha wewe. Mioyo yetu inakufurahia, nafsi zetu Bwana zinakusujudia. Kwa kutambua uwepo wako tena mahali hapa, tunakuinulia juu mikono yetu na kukupigia makofi mengi sana ya shukrani. Maana unastahili. Unaweza kuongeza hayo makofi mazuri sana kwa Bwana. Piga makofi tena kama unayempenda Yesu. Haleluya. Asante sana, nikuombe uketi mahali ulipo. Kuombe uketi mahali ulipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tukiwa tumekaa miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa sauti ya juu zaidi, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tunatenda. Makofi Bwana Yesu, makofi mazuri sana. Baba yetu makamu mwangalizi, kwa niaba ya mwangalizi wetu ambaye nimewasiliana naye tangu juzi na hata asubuhi ya leo, na nimejua yuko Korogwe, pamoja na kamati yote ya section hii nzuri sana ya Mbezi, uongozi kwa maana ya mkurugenzi wa WWK na kamati yako na wanawake wote watumishi wa Kristo wa section ya Mbezi, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Eresh. Eresh inaandikwa E-R-E-S-H. Naitwa Mchungaji Eresh Chakubuta. Eresh Chakubuta. Ninamtumikia Mungu katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God kama mchungaji mwenza katika kanisa la DCRC TAG Tabata Shule chini ya mchungaji Rogers Kamwenje. Katika kanisa langu la mahali pamoja mimi ni mchungaji wa sifa na ibada, ndilo eneo ambalo ninasimamia, lakini pia ni mchungaji wa vijana. Nimeoa, nina mke mzuri ambaye tulipaswa kuwa naye hapa, lakini yuko Mtwara kikazi, kwa hiyo hayupo, otherwise angekuja. Na Mungu ametujalia watoto watatu wa kike. Ndoa yetu bado iko honeymoon, tumetimiza mwaka wa 10 sasa. Tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. Na katika idara, maana ninakuja hapa ninajua kabisa ninakuja kwa niaba, alipaswa kuja hapa mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya muziki na uimbaji Mchungaji Timothy Mwita, na kwa sababu ya majukumu ambayo anayo amekosa nafasi hiyo, na nimepata heshima ya kuja kusimama kwa niaba yake katika kamati yetu ya muziki na uimbaji kama idara kitaifa. Mimi ni naibu katibu mkuu wa ile kamati. Kwa hiyo alipokosa yeye nafasi na akijua niko hapa, mimi ni mtumwa chini yake. Aliponiambia nije, nikaona kwangu ni heshima kubwa sana kuja kwanza kumwakilisha yeye kama kiongozi wangu kitaifa, lakini kuzungumza na ninyi watu wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatambua ratiba ya leo kama nilivyoipewa ina mambo mengi, na nitatamani sana Mungu anisaidie. Moja ya kitu ambacho nimejifunza, muda haujawahi kutosha.
Wakati wote mambo huwa ni mengi, alafu muda unakuwa ni mchache. Lakini nishukuru sana kwa somo ambalo limetangulia la ufunguzi ambalo amefundisha Baba Makamu Mwangalizi. Mungu akubariki, na naamini kuna kitu tumekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja nizungumze habari ya ibada. Nimekuja nizungumze habari ya ibada. Na sisi kama idara, nizungumze idara, jukumu mojawapo kubwa tulilolipewa na kanisa la nchi chini ya Baba Askofu wetu mkuu ni kuzungumza, kufundisha kwa masomo ya nadharia na kwa vitendo, lakini na kwa maisha yetu kuhusu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kimsingi ibada ni maisha. Ibada ni mfumo wa maisha. Na kwa sababu hiyo, leo ninataka tuangalie somo ambalo nimelipa kichwa kuinua viwango vya ibada katika maisha ya Mkristo. Kuinua viwango vya ibada katika maisha ya Mkristo. Kuinua viwango vya ibada katika maisha ya Mkristo. Na nitaomba nisome andiko la msingi, tutakuwa na maandiko mengi kadri muda utakavyoturuhusu, na nitakuomba unayeandika uwe sharp kweli kwa sababu ya muda wetu. Najua tutakuwa na kipindi kingine baadaye, lakini hiki cha sasa ni kifupi kwa sababu ya muda. Nisome Zaburi ya 95, Zaburi ya 95, Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 6b. Mstari wa kwanza mpaka wa 6b. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 6b. Na naomba uniruhusu nisome andiko hilo kama umefika. Natamani wote tu tumefika ili tunaposoma tusome wote. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 6b. Niruhusu nisome. Biblia inasomeka hivi. Mimi ninasoma katika Swahili Union Version. Inasema, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mikononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Mstari wa 6, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Naomba tuongeze mstari wa 7 tafadhali. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Nirudie mstari wa 7. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Naomba fungua pamoja nami katika Yohana Injili sura ya 4, Yohana Injili sura ya 4, Yohana Injili sura ya 4. Na nataka tusome kuanzia mstari wake wa 18 mpaka wa 24. Yohana Injili sura ya 4 kuanzia mstari wa 18 hadi wa 24. Yohana Injili kuanzia mstari wa 18. Naomba kwa faida niruhusu nianzie mstari wa 16, maana pana nukta kabla ya hapo. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi Hawa wanaosema nanyi ni Wayahudi. Kwa hiyo hapa lingesomeka, nanyi Wayahudi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ninatamani tusome pamoja mstari wa 23 na 24. 23 na 24. Natamani tufike wote hapo tusome kwa pamoja mstari wa 23 na 24. Tuko pamoja? Tunaweza kusoma? 1, 2, 3, twende. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana ayabariki maneno yake. Baba yetu ameshatuombea, tunaweza kuendelea. Ibada ni nini? Kabla hatujazungumza kuhusu kukuza au kuongeza viwango vya ibada, ni muhimu sana tuzungumze angalau kwa ufupi ibada ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni muhimu kwa sababu yako mambo mengi sana katika kizazi hiki cha kwetu ambayo yanafanyika na yanaitwa ibada, lakini ukiyapima katika viwango vya neno la Mungu, mengine unaweza kuona kama ni matamasha tu ya kujiburudisha. Halo? Ehe, mengine unaweza kuona tu kama ni watu wamejikusanya mahali na wanaimba nyimbo na hizo nyimbo zinafanania nyimbo za ibada, lakini kuna vitu kama vinakosekana. Na kwa sababu hiyo iko haja kubwa sana ya kanisa kurudi kwenye neno la Mungu, kuanza kufahamu tunaposema ibada, kusema kweli tunamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo litatusaidia tunaposema tunamwabudu Mungu, tusipoteze muda, tusiwekeze. Na bahati mbaya sana siku hizi ibada zinagharimikiwa sana. Ukisikia watu wanaandaa ibada mahali alafu ukauliza wamegharimu kiasi gani kuandaa hiyo ibada, siku hizi ibada zinagharimu mamilioni. Mtu akikwambia tuna ibada, tunaandaa ibada mahali fulani na bajeti yetu ni milioni 20, bajeti yetu ni milioni 30. Nilikuwa naongea na vijana wetu wa Kasfeta UDSM, sikumbuki kulikuwa ni mwezi wangapi, wakanialika, mchungaji, wanaandaa ibada ya kusifu na kuabudu kila mwaka mara moja, na wanaifanyia Upanga kule. Mchungaji, tuna ibada, tunaandaa ibada, wanaita live recording. Wangapi umesikia maneno live recording? Tunaandaa live recording. Mchungaji, tunaomba uje uzungumze na wanafunzi, tuna harambee kwa ajili ya fedha za kuandaa hiyo ibada. Nikaenda, mimi napenda, mimi ni mtu wa ibada, napenda ibada. Ukiniita kuzungumza habari ya ibada, yani hata ungeniamsha saa 6 usiku mimi nitaamka na sitajali, nitakuja nitazungumza ibada. Maana naomba nikuhakikishie, kama Mungu angekuwa mwanadamu na anakula chakula, chakula cha Mungu ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaenda, nikawa niko pale na ninawasikiliza. Kwanza kabla sijaanza nimewapigia simu, nikawauliza hiyo ibada mnayoandaa bajeti yake ni kiasi gani? Mchungaji, tunafikiria kama milioni 15 mpaka 20 hapo kati. Hiyo ni ibada ya siku moja. Na hao ni wanafunzi wa vyuo. Manake boom zile ndizo ambazo zinachangia hiyo ibada. Milioni 15 mpaka 20. Muone kitu kikakita ki. Hiyo ni hela ambayo ukimpa mama mjasiriamali mtaani atacharuka kweli na hiyo hela, si ndio? Nikasema sawa, nakuja, nimeenda. Pastor Tunakusanya hapa hela na tumeshaanza kuchangisha na nini, wakaongea mambo mengi mengi. Mimi nikawauliza nilipopanda kuzungumza, nikawauliza nataka jambo la kwanza baada ya kuhubiri, jambo la kwanza ambalo natamani niwaulize, mna malengo gani na hii ibada? Yaani ambacho mnataka kitokee baada ya hii ibada ni nini? Maana hakuna maana ya kuwekeza kama hauna picha ya matokeo unayoyatafuta. Na milioni 15 mpaka 20 sio pesa ndogo. Hiyo ni hela ambayo mahali fulani kijijini tunaweza tukajenga makanisa matatu kwa hiyo pesa. Kwa nini tuiingize kwenye ibada ya siku moja kama hatuna picha ya matokeo gani tunayatafuta? Nikawauliza, nataka nijue matokeo ya hiyo ibada ni nini kabla sijaanza kuzungumza na watu na kuwaomba watoe fedha zao. Wakaniambia, mchungaji, unajua ibada ile huwa tunaifanya kila mwaka. Nikasema sawa, hayo sio matokeo. Huwa mnafanya kila mwaka. Kwa hiyo msitake kuniambia mnafanya kila mwaka na mwaka huu mnafanya kwa sababu mwaka jana mlifanya. Kama hiyo ni sababu, hatuhitaji kuunguza hizo hela. Nataka nijue matokeo. Wakasema, mchungaji, tunatamani vijana wawe na moyo wa ibada. Nikasema hilo ni jema. Nikawauliza, ibada iliyopita vijana wangapi wamekuza moyo wa ibada ndani yao? Maana unapofanya kitu pia unafanya tathmini, si ndio? Lazima uwe na akili za kichanga bwana. Uwekezi wekezi tu, lazima ufike mahali useme huu uwekezaji wangu kuna matokeo, si lazima ujitathmini. Wangapi mwaka jana mnaweza mkasema mliwaambukiza huo moyo wa ibada kwa hii gharama ya milioni 20? Nikawauliza swali la pili, ni vijana wangapi mwaka jana wameokoka? Maana hapa vyuoni ndipo mahali ambapo shetani ameweka madhabahu. Kuna uovu wa kila aina hapa. Ni kiwango gani cha uvunaji mliovunia Bwana nafsi za watu kupitia ibada ya mwaka jana? Hawakumbuki, hawajui hata idadi, hawajui. Nikawaambia maana yake tunawekeza hela kwa sababu ya kujiburudisha. Tunaweka milioni 15 ili twende pale tucheze, jasho litutoke, tusisimke, alafu tuseme tumetoka kwenye nini? Kwenye ibada. Kama hilo ndio lengo, hatuhitaji milioni 15, tucheze hata hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo yanafanyika na yana picha kama ni ibada, lakini natamani turudi kwenye neno la Mungu. Neno linasema nini kuhusu ibada? Ili tunapomwabudu Mungu, kwa sababu ibada inatugharimu. Ibada inatugharimu maisha. Ibada inatugharimu fedha. Ibada inatugharimu muda. Hatutaki kufanya biashara kichaa. Tunataka tufanye ibada tukijua hii ibada kweli inaugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ibada ni nini? Moja, ibada sio tukio, ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada si tukio, ni nini? Ni maisha. Ibada ni mfumo wa maisha, sio tukio linaloandaliwa, wala hata si lile kusanyiko la Jumapili. Kusanyiko la Jumapili linaitwa kusanyiko la ibada. Maana yake ibada imekuwepo kabla ya hilo kusanyiko, si ndio maana yake? Ndio maana linaitwa kusanyiko la ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Ibada ni mfumo wa maisha. Hilo la kwanza. Mfumo wa maisha. Jambo la pili, ibada ni hali ya moyo. Andika hivyo tu, nitaeleza. Ibada ni hali ya moyo. Kabla ibada halijawa tendo, kabla ibada haujawa wimbo, kabla ibada haijawa kuruka mbele za Bwana, ambavyo vyote ni vitu vizuri sana na ni muhimu. Ndio maana tumecheza hapa na bado naamini tutacheza, si ndio, mbele za Bwana kabisa. Haya yanaitwa matendo ya ibada, lakini kimsingi ibada ni hali ya moyo wa huyu anayeabudu. Hali gani sasa? Ibada ni hali ya moyo wa kicho. Kicho. Ibada ni hali ya moyo wa heshima. Kicho, nimesema heshima. Tuko pamoja? Upendo.
Na utii kwa Mungu. Hali ya moyo wenye kicho, heshima, upendo na utii kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena. Ibada ni hali ya moyo wenye kicho, heshima, upendo na utii kwa Mungu. Hali hii ndio inaitwa ibada. Kwa hiyo matendo tunayoyatenda yanaitwa matendo ya ibada, kimsingi ni bubujiko la ndani la hali ya moyo wa mtu. Tuko pamoja? Maana yake ni hivi. Hivi mnaniruhusu wakati mwingine nitembee hapa? Naruhusiwa? Huwa napenda kukaa karibu na wananchi. Na nikaanza kuimba wimbo. Ule wimbo wenyewe sio ndio ibada. Ule wimbo ni matokeo ya ibada iliyoko moyoni. Halo? Huku moyoni mwangu huku kuna upendo umejaa unafurika kwa ajili ya Mungu. Moyoni mwangu kuna heshima imejaa inafurika kwa ajili ya Mungu. Moyoni mwangu kuna hali ya kicho kimejaa kinafurika kwa ajili ya Mungu. Moyoni mwangu kuna heshima imejaa inafurika kwa ajili ya nani? Ninapofika hapa sasa, unajua moja ya sifa ya upendo, upendo unajieleza. Bahati nzuri nazungumza na wanawake hapa, mko wanawake mlioolewa. Kama uliolewa na haujawahi kumsikia mume wako anakuambia ninakupenda, unajua nitashangaa sana. Na swali la kwanza nitajiuliza, kwani uliolewaje? Halo? Si tuko pamoja? Kwani uliolewaje? Ah, mimi niliolewa tu, yani tuliangaliana machoni, hakuongeaga chochote, na mimi tu moyoni nikasema huyu ni mume wangu, na yeye moyoni akasema ni mke wangu. Basi tukaenda kwa mchungaji, hatujawahi kuambiana ninakupenda. Kama kuna hiyo ndoa hapo, naomba anyoshe mkono, nitakupa $50. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipo, si ndio? Kama kuna neno ambalo mwanamke anayependwa na mume wake anapenda kulisikia kuliko maneno yote, mimi nina mke na ninajua ni neno mke wangu nina kupenda. Kwa hiyo asili ya upendo unajieleza, na upendo unajieleza kwa maneno, upendo unajieleza kwa vitendo. Nikiwa na upendo kwa Mungu, moja ya njia ninayoeleza kwa Mungu kwamba ninampenda ni kupitia nyimbo. Kwa hiyo ninakuja mbele zake, nimejaa upendo, nimejaa kicho, nimejaa heshima ya Mungu. Nakuja mbele zake namwambia Mungu, wewe ni kila kitu kwangu. Hayo maneno hayajaanza hapa mdomoni, yanatokana na kinachoendelea wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana ibada ni lugha kamili. Kila unachokizungumza, kila unachokifanya katika ibada ni lugha, kina maana. Nakuja mbele za Mungu, mwingine anakosa maneno ya kueleza, kwa sababu kuna wakati nyewe watu wa ibada mnajua, kuna wakati unaweza ukaja mbele za Mungu amekutendea jambo kubwa, hauna lugha nzuri ya kujieleza, hauna maneno mazuri ya kujieleza. Unasema Mungu, mimi sina maneno, nimekosa lugha ya kusema. Unakuja mbele za Mungu, unapiga magoti, unainua macho yako juu, unainua mikono yako juu, machozi yanakutoka. Hakuna lugha inayoweza kueleza haya, lakini haya matendo ninayoyafanya ni ibada kwa Mungu na ni lugha ambayo Mungu anaielewa kwa sababu inaeleza kilichopo moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ibada inaanza na hali ya moyo. Kwa hiyo ninazungumza mimi na waimbaji wenzangu, mimi nafikiri ni mwimbaji, nafikiri mimi ni mwimbaji. Huwa nazungumza nao nawaambia, unajua watu wa Mungu, tunapowaongoza watu wa Mungu katika ibada, ibada yetu haiwi ibada mpaka mioyo yetu imeabudu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana tunazungumza habari ya moyo wa ibada. Lazima ibada ianzie wapi? Moyoni. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anazungumza na huyu mwanamke Msamaria. Natoa tafsiri ya ibada hapa, si ndio? Huyu mwanamke Msamaria huyu amekutana na Yesu na maisha yake yameelezewa hapo. Ukitaka kuyaelewa vizuri, soma kuanzia mstari wa kwanza. Huyu mama huyu yuko kisimani saa 6 mchana. Kwa desturi za Wasamaria na watu wa Mashariki ya Kati, mwanamke haendi mchana kuchota maji. Hawaendagi. Wanawake wanaenda kuchota maji asubuhi na jioni, na hawaendi mtu mmoja. Kwa kawaida wanaenda makundi. Tuko pamoja? Makundi kisimani, wanachota maji, wanaenda wanaingia kwenye shughuli nyingine, watarudi tena jioni wakati wa jua kupungua kuchota nini? Maji. Sababu ya kwa nini alikuwa yuko peke yake saa 6 mchana inajieleza hapa katika maelezo yake. Huyu mwanamke huyu hana kampani kule kijijini, na kwa sababu kijiji kizima wanawake wenzake wanamjua huyu mwanamke ni kibaka cha waume za watu. Halo, wamama mnanisikia? Kwa hiyo hana rafiki huyu mama, hana rafiki. Anajiiba kwenda kisimani wakati ambapo mtu mwingine hayupo. Lakini Mungu ni wa rehema sana. Pamoja na hali ya huyu mwanamke, Yesu alijua majira ya saa 6 nitaenda Samaria na kisimani nitakutana na mwanamke aliyekataliwa, na huyu naye anahitaji kuwa mwabudu halisi, naweza kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika jamii zetu hizi kila mtu anaweza kuwa mwabudu. Nikwambie, usikatie mtu tamaa. Mungu anaweza kutengeneza vyombo ambavyo havina thamani akavifanya kuwa vyombo vya ibada kwa ajili yake. Sasa mwanamke anajieleza, wanaongea ongea story huko juu ni ya maji ya kunywa, maji ya kawaida haya haya, si ndio eh? Maji haya, Yesu anamwambia nina kiu, nipe maji. Yalikuwa ni maji haya ya kawaida. Mwanamke anamwambia unaniombaje mimi maji? Mimi ni mwanamke Msamaria. Hapo kuna mambo mawili. La kwanza ni Msamaria, kulikuwa hakuna uhusiano kati ya Wayahudi na Wasamaria. La pili, baya zaidi, ni mwanamke. Kwa mtu kama Yesu, rabi, mwalimu, kukutwa na mwanamke peke yake wawili, hata kama angekuwa mwanamke wa Kiyahudi ni kufuru. Halo? Hapa yuko na mwanamke, alafu sio tu ni mwanamke wa Kisamaria. Unaona hiyo kashfa ilivyo hapo? Mbaya sana. Na mpenda Mungu wangu haogopi kuingia kwenye kashfa zetu anapoamua kutuokoa. Yeye ni wa rehema kiasi hicho. Yesu anamwambia tuachane na habari ya maji, kaniitie mume wako, mimi nina maji ya uzima. Lakini kwa kuanzia kamuite mama. Anamwambia sina mume. Yesu haishii kwenye sina mume, anaona moyo. Hebu mwambie mwenzako moyo. Anasema umesema kweli hauna mume, kwa sababu umekuwa nao hao watano na wasita uliye naye pia sio wa kwako. Kwa hiyo umesema kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana. Huyu mwanamke anaondoka kwenye hiyo mada, anaanza kuzungumza ibada. Huyu kibaka wa waume za watu huyu anazungumza nini? Anamwambia naona wewe ni nabii. Sasa sisi wa Samaria huwa, na yeye akiwemo, sisi wa Samaria huwa tunaabudu kwenye mlima huu. Ninyi Wayahudi mnasema Yerusalemu ndipo mahali panapotupasa kufanyaje? Kuabudia. Yesu ni kama anamwangalia, anaona huyu mwanamke anaongea vitu ambavyo haelewi. Ninyi wa Samaria hamna ibada. Ndio maana najaribu kutafsiri maneno ya Yesu. Maana yake ni hii, kama ibada ipo Samaria na wanaoabudu ndio kama wewe mwanamke, wewe wa aina hii, ndio watu wanaofanya ibada huku Samaria kwenye huu mlima hakuna nini? Ibada. Lakini kwa Wayahudi Yerusalemu nako hakuna nini? Ibada. Maana kumbuka, kwa Wayahudi kule hekaluni ndiko walipokuwa Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, makuhani. Na Yesu amewapiga maneno kila itwapo leo hao. Ole wenu Mafarisayo na waandishi, maana mnapaka chokaa makaburi, lakini ndani yake kuna nini? Uovu.
Hakuna ibada. Na anachomwambia sasa, saa inakuja na ipo. Manake mfumo wa ibada umeshabadilika. Ibada haifanyiki hekaluni tena. Ibada haifanyiki kwenye milima tena. Ibada haifanyiki kwenye maeneo ya matambiko tena. Ibada imekwisha kuhama. Wanaomwabudu Mungu wa kweli watamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu sasa ibada imehama. Ibada itafanyika rohoni, kwenye moyo wa mtu, sio hekaluni. Na ndio maana niwahakikishie watu wa Mungu, wanawake wazuri wa Mbezi, hili hapa linaitwa jengo la ibada, ni hekalu, mahali ambapo watu wanakusanyika. Kuna watu sasa hivi wanaingia kwenye mfumo wa dini na ni wa Pentekoste wanaonena kwa lugha. Huku anaweza akaishi maisha ya hovyo sana, huko anaweza akawachamba watu sana, huko anaweza akavaa nguo za ovyo sana. Akifika pale hata muondoko unabadilika, hata namna yake ya kuongea ina, kwa sababu anaamini hili ndilo jengo takatifu, mahali pa takatifu. Kwa hiyo anaanza kutembea kitakatifu, maana yuko mahali patakatifu. Mimi kule ninakoabudu, sijui huku mliko nyie, nimewaona binti anatoka huko amevaa kisuruali kimembana, kinaonyesha kila eneo la maungo yake, alafu anakuwa na kanga kwenye mfuko. Akishaliona kanisa lile pale, anakula kona mahali, anachomoa kanga, anajifunga. Maanake akili yake inamwambia hili vazi halifai kwenye lile jengo. Naomba nikuambie, ibada imeshahama, haiko kwenye hilo jengo, iko kwenye moyo wako. Ndio maana Paulo anawaambia ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ibada iko mahali popote ulipo, maadamu umejaa Roho wa Mungu, maadamu umeokoka, wewe ni chombo cha ibada. Majengo yetu hayabadilishi chochote. Kile ambacho haupaswi kufanya hapa, haupaswi kufanya popote ulipo. Halo? Wanawake watumishi wa Kristo, tuko pamoja? Ukiwa mahali na unaona hii nguo hii ni ya aibu, hii ni ya aibu, lakini unayo Kariakoo. Naomba nikuhakikishie hiyo nguo ni ya aibu Kariakoo kama ilivyo ya aibu hapa Mbezi Galilaya. Hiyo nguo ni ya aibu huko uliko kama ilivyo ya aibu hapa pia. Haina maana yoyote kutafuta vitu maalum vya hapa kama hatuna vitu maalum vya popote tulipo. Ninyi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilishakataa. Nimejikatalia kwenye maisha yangu. Sitaki kurudi kwenye ufarisayo. Mimi ninajua mimi ndilo hekalu. Popote nilipo ninamwakilisha yule niliyembeba. Na ninatamani watu wanaponiona waseme huyu hapa amembeba Yesu. Huyu hapa ni chombo cha ibada. Na ndio maana ibada iko mahali popote, kwa sababu iko rohoni. Ikiwa ni kwenye daladala una roho, kwamba uko bafuni una roho, uko jikoni unapika una roho, uko chumbani kwako una roho, uko sebuleni kwako una roho. Popote ulipo na roho yako ni mahala pa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaoelewa hivyo wamebadilisha mfumo wa maisha yao. Hawasubiri ibada ya Jumapili. Mimi ni kiongozi wa ibada, na wakati mwingine tunasumbuliwa sana. Wimbo ukienda vibaya, kuna mtu anaweza kuwa na ujasiri kabisa kukuambia leo mmetuharibia ibada yetu. Halo? Yaani leo mmetuharibia ibada, na anakupa sababu. Mmeimba off key, mmekosea zile nyimbo, mmetuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Na wengine sisi tunakuja kanisani Jumapili peke yake, wiki nzima sijaja, wiki nzima sijaabudu, halafu nakuja hiyo Jumapili ambayo napata nafasi na yeye tena mnaniharibia ibada. Maana yake mnatufanya wiki nzima mtu anakuwa hajaabudu. Naomba nikuhakikishie, unayeharibu ibada yako ni wewe mwenyewe. Mimi ibada yangu haiharibiwi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ibada yangu siikuti kanisani, ibada yangu natoka nayo ninakotoka, ninaileta kanisani. Naileta kanisani. Nitafurahi sana waimbaji wakiimba vizuri.
Moyo wangu utafarijika na kufurahia nyumbani mwa Bwana. Lakini naomba nikuhakikishie waimbaji hawa ni wanadamu, siku zote hazifanani kwao. Kuna siku watakosea. Mimi sitaki kukaa mahali ambapo wakikosea ibada yangu imeharibika. Ibada yangu haitaharibika. Mwimbaji akikosea naweza nikapiga magoti na bado nikamwambia Bwana, wewe uko hapa, ninakuabudu wewe wala sio nyimbo, na kuabudu wewe sio waimbaji, na kuabudu wewe wala sio vyombo, na maadamu uko ndani yangu nitakuabudu. Geukia mwenzako mwambie watu wenye ibada hawaikuti ibada kanisani, wanaipeleka ibada kanisani. Kanisani ni mahali pa kupeleka ibada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiofu, naangalia dakika zangu vizuri sana. Naomba tuzungumze kipengele kimoja cha kwanza. Nimetoa tafsiri ya ibada. Ni mambo gani yanayoweza kutusaidia kukuza viwango vya ibada? Ni mambo gani yanayoweza kutusaidia kukuza viwango vya ibada? Moja, ili tuweze kukuza viwango vya ibada kwenye maisha yetu, tunahitaji kuongeza viwango vya ufahamu wetu juu ya Mungu. Kuongeza kiwango cha ufahamu wetu juu ya Mungu. Hicho ndio kipengele ambacho nataka nizungumze wakati huu kwa dakika chache sana. Chache sana. Na kijana wangu naomba mniruhusu, Elisha yuko kule nyuma, nimemwomba, alikuwa kwenye shughuli zake, huwa ninapenda kuhudumu pamoja na yeye. Na naomba mniruhusu nipokee hivyo, si ndio eh? Najua wengine tukiwa kwenye ibada kama hivi, vyombo kulia na nini kwenu ni kelele. Mimi mwenzangu, mwenzenu kwenu, kwangu mimi ni sio kelele, si ndio eh? Inanisaidia sana. Kwa namuomba mruhusu akae kwenye kinara pale, au anafanya anachojua kufanya. D, tafadhali. Kwa nini tunapaswa kuongeza viwango vya kumjua Mungu ili tuongeze viwango vya ibada? Kwa sababu hii, kiwango cha ibada yako kama Mkristo kinategemeana na kiwango unachomjua Mungu. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kumwabudu Mungu zaidi ya kiwango tunachomfahamu. Halo?